Gentlemen, hit them up with this one.
Mchekeshaji Eric Omondi ameweza kuwa prove wrong wale baadhi ya mastaa kutokea pale pale 254 ambao walikuwa wakisema kwamba kwa sasa upande wa uchekeshaji ni kama ame slow down, hana makali kama ambavyo ilikuwa mwanzo, na hii ni kutokana na hii video ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kama sehemu ya promotion ya tamasha ambayo anakuja kulifanya nchini Tanzania huko Arusha. Mchekeshaji huyu atakuja siku ya Februari 14 kwenye siku ya wapendanao huko Cocorico Annex Arusha, na kwenye video hii ameamua kumuigiliza Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, uvaaji, baadhi ya uongeaji, lakini yeye kaamua kuifanya in a fun way kama sehemu tu ya kuwaburudisha mashabiki zake, lakini pia kutengeneza ukaribu kati ya kwake kama mchekeshaji kutokea nchini Kenya na Tanzania. Sasa hii ni video ambayo ametumia ufundi mwingi sana, na hii ni kudhihirisha kwamba yeye upande wa uchekeshaji ni mkubwa. Tazama alivyomwigiliza rais wa hapa nchini Tanzania, mavazi, uongeaji na kadhalika, though yeye ameamua kuweka katika upande wa comedy zaidi.
Tanzania sisi watoto wa mama mmoja. Ya waziri, njoo waziri. Barabara nzuri sana, ila tujaribu pia tuwache wananchi watembee, ila tukijenga barabara mingi sana Watanzania watakosa kutembea, ila tuendelee na huo moyo mkunjufu. Tukitoka nyumbani nilizima pasi, nilizima pasi, nilipopiga nguo nikazima, nilizima.
Ndio ulizima
Asante. Haya basi, asante, asante mama.
kama ukuzima, acha nikaangalia, acha nikaangalia.
Sikuzima pasi, sikuzima. Njoo basi, njoo, njoo, usije ukaniacha. Security. Usije, mimi nawapenda Watanzania lakini usije ukaniacha.
Yule bibi yake wa pili tuachana na yeye.
Dodola. Njoo, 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 njoo. Waziri yupi? Huyo hapo kulia au kushoto?
Yule wa kushoto huyo.
Kushoto.
Huyu mwingine wa kulia hapa.
Achana bibi yake. Usimwangalie, usimwangalie, usimwangalie. Watanzania oye!
Mama anapita, mimi ninakazwa,
Wamama oye! Watanzania oye! Ila tumekuja kuopa, tulia nimalize, nataka tujue niambie.
ninakazwa.
Kitu moja ningependa kuambia ni upendo. Acha kuimba tafadhali. Ni upendo, umoja, utamaduni, ila tu wagani wale wale kushoto na kulia.
Tururu. Wale watoto wamesimama pale wanafanana na Diamond, wale pale mbele kulia,
Ile maneno tunaambia watu wa Singida.
watoto wale wa Diamond kabisa.
Dodo njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mtoto. Mtoto wewe. Mtoto kafanana na nani? Hebu ondoa barakoa. Hebu ondoa barakoa.
Diamond, Diamond.
Mtoto wa Diamond huyu. Sivyo? Mtoto wa Diamond huyu. Kichwa Diamond, mdomo Diamond, masikio Hamisa. Masikio Hamisa, sivyo? Hebu dance kidogo, dance kidogo. Dance kidogo. Diamond huyo basi. Tuwe na shule ya Diamond Primary
Wasafi Diaper
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi Diapers
Primary
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi kipi? Maternity.
Maternity Toy Shop
Ama sivyo? Ya? Na pia tuwe na Diamond Toy Shop. Ila amna baby shop. Ila tutunze Diamond kama jimbo.
Wasafi Mattress.
Jimbo. Na kwa Diamond mwenyewe tumpatie Wasafi Mattresses.
Iwe jimbo kivyake.
Wasafi nini? Mattresses, sivyo? Ila tukimalizia, ningependa DJ atuchezee ile wimbo wa Zuchu wa Tanzania. Watu wapendi wimbo wa Zuchu.
Hapana, wanataka
Ila naambiwa kuna ile mpya inaitwa TikTok. Mwataka TikTok?